Wananchi tunamwagilia moyo tu, makazi mapya haya hapa kutoka KMC Kino Boys. Kwa hiyo wananchi tunazidi kumwagilia moyo. Watoto wa muda alisema Yanga ashinde, hatushindi nini? Hatushindi njaa.
Bwana, uwanja wa kwanza mzee Utopolo, Prince Dube anaingia kambani mara tatu. Hat-trick ya kwanza kabisa katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Kuna watu wanaumia leo Dube jamani kushinda. Kwanza jamani, mimi niwapongeza sana viongozi wa Yanga. Hata hizi media jamani, mimi nizipongeza sana nikiwa kama rais wa Tanzania. Tuliongeaongea sana kuhusu uwanja wa Azam FC akiwa wafunga madishi. Nikasema mtu hawezi kuwa mpinzani wako kwenye ligi kuu. Msimu uliopita chupo chupa bebe bebe ubingwa, ina maana alikamata nafasi ya pili. Mtu huyu ina maana na yeye mwenyewe ubingwa anautaka. Alafu huyo huyo tumemdunda kule kwenye finali Zanzibar kule. Kwenye FA nani ana kumbukumbu, nimemdunda kule. Tukabeba ndoo. Nikamdunda kwenye FA nusu finali pale nani Benjamin Mkapa. Nimemtoa sijui kwenye, yani nimeshamdunda ule kiumbe. Alafu mwisho wa siku unakwenda kuchezea kwenye uwanja wake. Alafu unachukua, alafu katika uwanja ambao ulitugia mafanikio makubwa. Ule uwanja watu wamekula kula tano tano wengi sana pale.
Ulikuwa umeutawala lakini
Hivi mtu huyo kweli unafikia atacheka na wewe kaka? Mafanikio yako lazima umie. Azam FC afunga madishi kushirikiana na watoto wa Mudi. Wakaanza kutologea wachezaji wetu, wakaanza kuchafua ule uwanja ule. Mwisho wa siku hata Dube mwenyewe tulivyomchukua, wakamloga akamtia ukinyemba.
Dube alikuwa analogwa kule mzee Utopolo.
Mama Azam FC. Hakuna watu washirikina kama watoto wa Mudi na wale Azam FC. Ninavyozungumzia Azam FC na watoto wa Mudi, shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Sasa nyenye ni mashahidi. Baada ya kuhama kule, sasa unaona tumekuja makazi mapya. Baba, mechi moja tu mwamba yule ambaye ni alikuwa alifunge, lakini muda wote anatabasamu tu.
Wanasema bila maombi asingefunga.
Sasa tunaona mechi yake ya kwanza kaondoka na mpira TFF na goli 3. Alafu magoli yenyewe ni magoli ya Uyangasule, pila uinome pila Uyangasule.
Wanasema hadi aombewe lakini si Dube.
Nani kaombewa? Nimekwambia kuombewa kule ni kigezo, ila ninachokijua mimi Dube yule Azam FC na wale nani watoto Mudi walimloga. Sasa tumemchukua Dube, tumebeba jina, kumbe mwili umebaki Azamu. Tumembeba Dube, kumbe socks zimebaki kule Azam kule.
Yaani
Na ndio maana kwenye mechi ya TP Mazembe tuliwapa angalizo Azam FC kwa wafunga madishi. Tukasema Dube asipofunga huko nani kule Kongo kule, tunaandamana tunaenda kubeba socks ya Azam. Unaona wamemwachia kule, katupia kule.
kwa hiyo
Kwa hiyo na mechi ya leo tukamwambia asipofunga kesho tunaandamana tunaenda kubeba socks kwa Azam funga madishi. Leo tunaona wamemwachia. Kwa hiyo sasa tuambie, waambieni kuna timu hapa au kuna mchezaji kwa watoto wa Mudi amecheza mechi 12 na goli 5.
nani huyo Utopolo?
Ateba ana goli mechi 12 na goli 5. Na katika magoli matano, magoli matatu ya maisha ni Kombolela Butoa okoe wenzao, na maana magoli ya kutenga penalti hizo kaka. Tena ningewaomba wale TFF, naomba sheria wabadilishe kwamba kwenda kuukata msimu 2024-25 kuna kwaga kuna tuzo ya mchezaji bora, yani kwenye kiatu cha Golden Nef.
Kwamba
Naomba magoli ya penalti atolewe, alafu tuone kama mtoto wa Mudi yule kama atakuwa na magoli.
kwa mzee
Mtoto Ateba na magoli ya penalti kibao yule.
Utopolo alichokionyesha Dube leo ni walisia kwamba huenda akawa MVP, mfungaji bora wa ligi.
Unaambiwa dalili ya mvua ni mawingu. Yaani mimi na uhakika kabisa nikiwa kama rais yote Tanzania, naona anacheka kwa tabasamu. Naona kabisa nuru ya Dube baada ya kutoka kule Azam FC kwa wafunga madishi na socks zile kuletwa huku sasa wamemwacha. Naona kabisa dhahiri kiatu cha Golden Nef, mfungaji bora 2024-25. Mwamba naye huwa na huko na tabasamu, mfalme anakwenda kuondoka na kiatu cha Golden Nef.
Lakini Mediali alisema kwamba mkija hapa kwa msimu mtakuja kufia geti.
Wewe unafuata yani mtoto yule nani yule Ame.
Alisema mtakuja kufia hapa.
Yule Ame akishakunywa mkangafu yale ndo maneno yake. Sasa jana alitoa vitisho hapa. Anasema Yanga akija hapa, tukija hapa tunakuja kufungwa. Tukaambia mtu mzima atishiwi nyau. Yaani mimi na midevu yote nitishie nyau, mimi midevu yote nitishie nyau. Nikamwambia tunakuja hapa, tunaishi hapa hapa, tunasepa na uwanja, tunaondoka na pointi 3. Tumeshinda tujashinda. Tena mwambieni Ame. Waambie wanaume ameshinda bila magoli ya refa huko. Waambieni wanaume ameshinda na blockbuster one misery. Mwambieni wanaume ameshinda bali bila magoli ya maisha ni kombolela butoa wewe wenzio. Kwa mwambieni Ame. Anataka kushindana na sisi, mwambieni muziki bado atasubiri sana. Mwambieni kama anaumia sisi kuja hapa, mwambieni uwanja wa Manispaa Kinondoni sio wake, uwanja wake upo Bunju kwenye mananasi kule, huu sio uwanja wake huu. Kwanza nimemfuata mai wangu, kwa nini anikimbie? Alinikimbia kwa Mkapa, akanikimbia kule Chamanzi. Hivi nikuulize ndugu yangu mwandishi wa habari, anayekwenda kuanza na anayemaliza nani mbabe?
Anamaliza.
Anayemaliza ndo mbabe, kwa mimi ndo kidume. Aliyekwepo juu mfate huko huko, kusubiri chini anaweza kalala juu ya mti mpande.
Mzee Utopolo, ile gusa achia twende kwao ya mwalimu Said Removic hatimaye umeiona leo hii.
Kwanza kocha huyu nimpe maua yake. Kwanza kumwanzisha yule kijana ambaye ameitetea nembo ya Yanga kwa muda mrefu. Yanga ile ya bakuli mnaikumbuka ile?
Tunafungwa huku inakuja meseji kwamba nitakuwa ichangie club. Nani ikumbuka hii? Kibwana Shomari. Yaani nilikuwa naumia sana yule mchezaji jamani.
Kukaa benchi.
Ai. Yaani yule mchezaji alikuwa ananiumiza. Mpaka mimi mwenyewe nikawa nasema jamani mchezaji huyu ina maana sasa hivi Yanga hayupo. Kamaliza mkataba lakini nashangaa kwenye benchi namuona yule Gamondi yule alikuwa na mambo ya umimi sana. Kwa sababu unamuona mchezaji unaona kabisa ameipambania klabu kwa muda mrefu, kwenye tabu, kwenye mvua, kwenye masika, kwenye mabonde na makorongo, lakini unashindwa kumpanga. Lakini unaona leo kampanga. Wewe bwana umemwona kibwana leo alivyokichafua?
Shomari.
Alikuwa na dive, anaweka gambani, anaweka kwenye freezer, anagusa, anaachia, twende tukachukue pointi 3. Baba tujaondoka na pointi 3.
Kauli leo ndio
Alafu mtu mwingine ambaye amenifurahisha kijana wangu Faridi Musa, nilikuwa sijamuona muda mrefu sana. Alo, kanifurahisha sana leo kocha leo.
pengine umefurahishwa na rotation sana kikosi.
Ila yule kocha yule namkumbuka ile kauli aliyoitoa juzi hapa. Alisema mchezaji anayejituma mazoezini anapata namba.
Ndio atapata namba.
Ile kauli ile inawajenga wachezaji. Sasa hii kauli nahisi itamgusa hata golikipa wetu.
Diarra.
Unaona huyu Komen, kwa sababu kama tungekuwa na ile Yanga ile ya kushinda goli moja moja ile, kaka leo ingekuwa hali mbaya kaka.
Komen, of course.
Sasa tunaona wachezaji wetu niwapongeze leo wamemgonga yule mkopesha mabeseni goli nyingi. Sasa kwa mfano goli 3-2, je tungeshinda moja ingekuwaje hapa?
Wanasema mabeki wenu bado wana matobo, wanaruhusu sana magoli.
Kaka, hiyo shughuli ya golikipa nimekwambia golikipa kwanza katika mwili wake wote ana uwezo wa kufanya vyovyote juu ya mpira ule, lakini mabeki wana kazi ya kuzuia kifuani, miguuni, is the head, biashara imeisha.
Komeni.
Lakini golikipa ana uwezo wa kudive hata kwenye mikono. Ni vitu vile tofauti kaka. Kwa hiyo aliotuuza leo ni golikipa. Sasa hapo ndo itakuja kwenye zile kauli ambazo magolikipa wengi wanaumiaga kwamba sisi hatupangwi. Unajua kwenye kosti ya Yanga namba 1 ni Djigui Diarra aka Protector, unajua hiyo, na tunamuita namba 1 aka, na mimi namuitaga waterproof.
Of course. Maana yake
Sasa namba 1 ile. Sasa hapa sasa ndio imekwenda kuonyesha kampa namba Komeni, mwisho wa siku karuhusu goli 2. Sasa kwenye mechi itakayofuata siku ya Jumapili dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo kama atarudi Djigui Diarra Protector, hawa kina Komeni wakaanza kusugua benchi. Sidhani kama kutakuwa kuna kelele tena zitasikika kwamba tunasugua benchi. Kwa hali hii sidhani kama itasikika tena. Lakini sasa okay, sasa hiyo tu, sisi kama ya mashabiki, si kazi yetu kuja kuiunga mkono Dar es Salaam Young Africans inapocheza, wanasema mshabiki namba 12 uwanjani. Sasa kuhusu swala la golikipa, sisi mashabiki sisi sio kazi yetu. Hiyo ni kazi ya kocha pamoja na benchi la ufundi. Hiyo ndo kazi yake. Kwa hiyo kwenye mechi ya Jumapili watajua wampange ama simpange. Sasa wakimpanga ndio itakuja kwenye ile kauda, kwenye ule msemo wa wazungu. Mechi ya leo labda kwa golikipa wetu ilikuwa one mistake one goal. Hiyo ndio itakuja kauli.
namna Utopolo unavyoangalia msimamo wa ligi, mbio zimekuwa zina chachu kubwa sana. Azam FC kuna Simba nafasi ya pili, ona kweli nafasi ya tatu. Pengine bado una kazi kubwa sana ya kufanya.
Mimi sina kazi kubwa. Wale watoto wametangulia stendi, alafu nauli ninazo mimi. Wametangulia nyumbani, funguo ninazo mimi.
Azam na Simba Utopolo.
Wamekwenda kukaa kwenye siti ya dereva. Dereva nimeenda kunywa soda. Naweza nikakutolea mfano mmoja. Kuna mama mmoja ameishi, unajua mimi nakwendaga sana na mifano Kuna mama mmoja alikaa Mbagala miaka 6, hajawahi kukaa kwenye siti. Siku hiyo unaambiwa kavaa bukta na dela, kang'ang'ana kaingilia dirishani, kakaa kwenye siti. Akaa anamshukuru Mwenyezi Mungu, oh asante Mwenyezi Mungu leo nimepata siti. Anakuja kutamaki siti ya dereva, ndo Azam FC kaenda kwa kwenye siti ya dereva. Sasa nishaanza kumpangusa mmoja baada ya mwingine. Nilikuwa nafasi ya 4. Sasa hivi nipo pale kwa mtoto wa Mudi na mgusagusa kiuno chake. Ananizidi pointi hii moja. Sasa limeenda kuzurula wapi? Linaenda Kagera huko. Na kuna mvua zinagonga mikoani.
Kwani kule kaenda kuzurura Simba kule.
Mtoto wa Mudi. Niwaambie katika mtu ambaye anabebwa katika taifa hili la Mwalimu Nyerere sasa hivi inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Mtoto wa Mudi anaongozwa kwa kubeba, ndugu zanguni. Magoli anaofunga magoli ya unaona ni magoli ya penati, tena magoli yenyewe ni msaada wa marefari. Hebu angalia penati ya jana, penati mchongo. Angalia ile mechi waliocheza kwenye kombe la shirikisho, kombe la Luza, kombe la shirikisho kule. Unaona kabisa bila msaada wa refari mtoto Mudi alikuwa anashona kijola pale. Si unaona mtoto wa Mudi jamani, zimeongeza dakika ngapi pale? Dakika 7. Baada ya kuonekana hali mbaya, refari na 5. Kwa dakika zimekwenda 102. Goli limekwenda kupatikana goli la 101. Kwa yani imekwenda kupatikana dakika 101. Kwa hiyo marefari hawa wanavyocheza watoto wa Mudi wanakuwa na beti. Unaona sasa shida sasa, marefari wanaibetia watoto wa Mudi, unakwenda kulibetia toto la Mudi kwa timu lile bovu. Sasa sisi huko haituhusu.
Ila tutakachomsikitikia mtoto wa Mudi, baba, kuna lungu la kafu linatoka huko. Viti 8,000 walivyong'oa pale kwa Mkapa pia. Wanakwenda kuvilipa viti 8,000 kaka wameng'oa.
So wanasema mashabiki wa Seni ndio wameng'oa.
Waziri wa michezo kathibitisha viti 8,000 vimeng'olewa kwa Mkapa pale. Sasa mtoto wa Mudi kasha nani?
Wanasema sio wao, lakini kwamba ni mashabiki wa
Tumeona mpaka wale mashabiki wa Waarabu wanakimbizwa, wanabagajuliwa na vile viti, wanakimbilia uwanjani. Unasema jang'oa viti. Haya, waziri wa michezo alivyotoa takwimu kwamba mtoto wa Mudi kang'oa viti 8,000. Haya, waziri naye kaongopa pale. Kwa mtoto wa Mudi sasa wamechokoza Waarabu, kaka ule mzinga nyuki. Sasa nakwenda kwao. Sisi haituhusu. Mtoto wa Mudi kitakachomkuta kule, wala Mwarabu asemjua shughuli nani. Atachezeshwa kwa kwata yule, nimekwambia anateremkia Dar es Salaam. Anapewa basi anaenda Kimpangulia, anaenda kama Mbeya kwa kwenda kucheza hapo, anapewa gari moshi bovu lile. Mtoto Mudi kaza nao watamfanya vurugu. Yaani yule unaambia mwana kulitafuta mwana kulipata. Nimekwambia kwanza mtoto wa Mudi mnashangaa kung'oa viti. Mbona mtoto wa Mudi kung'oa viti jamani ndo maisha yake yale. Kwani mara yake kashazoea, kwani mara yake ya kwanza kung'oa viti? Tanzania hii mtu ambaye ni big up.